E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Hapa kwa Diamond Platnumz, mastani wengi kweli kweli ambao wamekuja na kutia komenti zao hapa kuhusiana na hii video ambayo Diamond Platnumz kaifanya, ni challenge ya wimbo wa Jux Ololufe Mi. So hapa Diamond Platnumz yeye amefanya na Zuchu, Jux amefanya na Priscilla, yani ile kuleta uhalisia zaidi. Kila mmoja anafanya na mpenzi wake wa ukweli ukweli, na sio video queen au video vixen, au sio? Sasa hapa Diamond Platnumz ameposti video anasema I think about you every time I say, kwako sihemi, Ololufe Mi. Anasema Ololue, kama nikikosa basi nionye, na sio kuniacha. Ololue, Ololue, wewe ndo barafu yangu ya moyo. I wanna kiss you mwa, I wanna chumwa mwa mwa. Anasema I miss your love. Anasema what is this love? Na umenipa nini mama? Anasema kwamba nitakuwa na wewe leo, kesho, siku zote. Haya bwana. Anasema wewe mwananchi, mimi kolo. Haya bwana. Anasema I love you so much. Anasema Ololufe Mi, you know you always on my mind. I think about you every time. Anasema kwako sihemi. Ololufe Mi. Se, wimbo fulani hivi amazing sana. Sasa hapa kwenye comment section Niffer amekuja na kusema kwamba niseme nyie mamba, kwamba nimesema nyie mamba turudini mabwawani. Duniani hapatufai kabisa, tunakomeshwa, waacheni watu na mapenzi yao. Akaweka emoji za kulia. Huyu ni Niffer anasema nyie mamba wenzangu, nyie turudini mabwawani, duniani hapa hapatufai kabisa, maana tutakomeshwa. Anasema waacheni watu na mapenzi yao, akaweka emoji za kulia. Na by the way tunafahamu Niffer alifunga ndoa, sijui ndoa ilikuwa ya ukweli sijui ya uongo, lakini ndio hivyo kashaachika. So hapa anasema kwamba jamani, turudini tu mabwawani, hapa duniani hapa tufai. Huyu akaja akacheka, mwingine akacheka, mwingine akaja akasema hadi sisi kenge tusogee mabwawani sasa. Huyu akaja akacheka, mwingine akasema kwamba mto gani tunakutana sasa, toa taarifa vizuri dada. Huyu akaja akasema sisi sio, anasema kwamba sisi sio mamba na wewe sisi ni kenge kabisa. Anasema kwamba mbwa sisi. So huyu hapa anasema sisi sio mamba na wewe, anasema sisi ni kenge kabisa. Huyu akasema kwamba twendeni mto Kagera, unatufaa. Huyu akaja akasema pia kwamba wewe si uliolewa Dubai jamani. Kwa sababu kwamba fanya basi mpango. Kwa sababu kwamba Niffer ushakata tamaa na mapenzi kabisa. Huyu akaja akasema na wewe dada Niffer, ulitukomesha enzi zako. Kwa sababu kwamba nishafunga mizigo on my way to water. Huyu akaja akasema kwamba mawe yaneshapata joto. Yaneshapata, lakini labda yameshapata joto. Huyu akasema kwamba utateseka sana, si ulinikataa? Huyu akasema kwamba tutoe wimbo wetu wa yatima wa mapenzi. Huyu akaja akasema usijali, nitakuwa na wewe Mainifa. Kwa sababu kwamba anasema ngoja ni wai. Huyu akaja akasema kwamba unatutenga ujue, unatutega ujue. Wanamwambia Niffer kwamba anawatega masingo wale. Huyu akaja akasema kwamba tunakutana wapi Niffer? Au Niffer Mall kesho mchana, twende wote bwawa la Mtera. Huyu akaja akasema niko nyuma yako mi Black Mamba. Kwa sababu kwamba si bora we mamba mdogo wangu, mimi boko zee. Anasema nikikaa juani na pasuka pasuka ngozi, na pasuka pasuka ngozi, ngoja nirudi zangu mtoni. Huyu akaja akasema Niffer Adimaya, tulikuwa tunaomba utaratibu, kama kuna sehemu tukutane kwa ajili ya mpango wa kurudi mtoni.
Yasa kwamba tena Dubai na kwamba walishushua hadi watu, kwamba walishuhudia hadi watu 7. Huyu akaja kwamba huyu hapa anazungumzia kwamba Niffer alifunga ndoa Dubai na watu 7 wakashuhudia. Sasa inakuwaje tena leo anasema sisi mamba turudini mtoni? Kwa sababu kwamba na sisi mbwa mwitu tunakutana wapi? Kwa sababu kwamba kuwa mpole anamalizia kupatana na madalali hapa. Nauza, anasema kwamba anauza nyumba ya urithi. Anasema kwamba na mashamba ili nilete mahari tu. So huyu hapa anasema kwamba Niffer awe mpole. Yuko anauza, anaulizia, yuko anapatana na madalali. Anauza nyumba ya urithi pamoja na mashamba. Yasa kwamba wacha tusogee tu, kwa sababu kwamba ui shemeji, kwani kwamba shemeji, kwani dada yangu umemwacha? Huyu akaja akasema haki, nimecheka sana ujue basi tu. Kwa sababu kwamba tunarudi saa ngapi bwawani? Kwa sababu kwamba Niffer jamani, kwa sababu kwamba wewe si nilikutongozwa kanikataa. Kwa sababu kwamba na mimi nipo nyuma isee. Kwa sababu kwamba turudi zetu mabwawani. Kwa sababu kwamba wakati wetu sasa tulioumizwa utafika tu. Kwa sababu kwamba njoo mamba mwenzangu tunakusubiri. Kwa sababu kwamba ni huruma kweli kweli, Mungu atuone na sisi. Kwa sababu kwamba yani single tumesahaulika sana. Kwa sababu kwamba mwenzangu, kwa sababu kwamba hamna nyie, si bado hamjapata wa type yenu, endeleeni kuchagua chagua tu. Yasa kwamba kwani OG wako amekugeuka kuwa, kwamba amegeuka kuwa fake ama? Yasa kwamba dada Niffer, hata wewe unajiita mamba na sisi sasa tujiite kenge au? Haya bwana, ni baadhi ya comment za watu kwenye replies ya Niffer.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.